Hali gani mtazamaji wa Global TV, mimi naitwa Korumba Babas. Hapa tulipo ni kwenye kitovu cha bara la Afrika, katikati kabisa hapa panaitwa Clock Tower au mnara wa saa jijini Arusha, ambapo leo hii safari ya matumaini ya mabadiliko ya utunzaji wa mazingira inaenda kuanzishwa na kijana mwenzetu hapa anaitwa Philipo aka Rapa P kutokea mkoa wa Arusha. Amedhamiria kutembea kilomita zaidi ya 600 kuelekea jijini Dar es Salaam, na kikubwa ni kuhamasisha watu watunze mazingira. Tuko naye hapa kwa ajili ya kupiga naye story moja mbili tatu kuhusiana na safari yake hii ambayo anaianza kwa siku ya leo kuelekea jijini Dar es Salaam. Kwa nini jijini Dar es Salaam na sio sehemu nyingine?
Kwa majina naitwa Philipo Daniel Maala almaarufu Rasi au Rapa P. Nipo hapa mnara Clock Tower kwa jambo moja tu, kwa lengo la kuanzisha safari ya kuanzia Arusha kuelekea jijini Dar es Salaam. Lengo la hii safari ni hamasa kwa Watanzania wote kuhusu utunzaji wa mazingira. Mazingira ni yetu sote. Kama Watanzania tunahitajika kutunza mazingira, tusikate miti, tusijenge kwenye vyanzo vya maji, tusitupe taka ovyo na vitu vingine.
Labda safari yako hii, kwa nini umeamua wakati huu na sio wakati mwingine?
Nimeona kabisa huu ni wakati sahihi. Kuna changamoto ka serikali inatakiwa iongeze elimu kubwa kuhusu vijana, kuhusu masuala ya utunzaji wa mazingira na vitu vingine. Nimeamua kuifanya leo tarehe 21 siku ya Jumatatu, na safari hii naitegemea kuifikisha Dar es Salaam kwa siku 10 ambayo nitakuwa nitatembea kwa miguu nikiwa pekupeku.
Unafahamu umbali wa Arusha Dar es Salaam ni kilomita ngapi, na hizo siku 10 utazigawanyaje ili kumaliza safari yako?
Nafahamu umbali kutokea hapa Arusha mpaka Dar es Salaam kilomita 660 kutokea hapa Clock Tower na mpaka kwenda Dar es Salaam tazigawanya kwa 66. Kila siku nitatembea kilomita 66, nitapumzika loji na vitu vingine vitaendelea. Nitapokuwa kwenye makusanyiko watu kama vijiwe vya bodaboda, migahawa, nitajaribu kutulia kwa muda mchache kuelezea umuhimu wa mazingira na nitapita. Kama nikipata muda wa ziada, kama nikiwa niko free kidogo, naweza jitolea kama nikufagia, kuokota makopo na kadhalika.
Labda katika kuanza kwako huku safari, wakati unafikiria kwenda Dar es Salaam, kwa nini kwenda Dar es Salaam na sio Dodoma, sio Mwanza, sio Kagera?
Dar es Salaam kwa ajili ni jiji la kibiashara, na nilikuwa nimefikiria niende Dodoma kwa ajili zipo ofisi nyingi, lakini kwa ajili tulikuwa tusha choice Dar es Salaam, kuna ongezeko kubwa, kuna watu wengi ambao unakuta utunzaji wao ni mdogo. Jiji la Arusha na Moshi na Dar tofauti. Dar es Salaam safi sio safi sana, lakini naomba Dar es Salaam wa Tanzania nzima waendelee kutunza mazingira kwa ajili ya yetu sote.
Na katika safari yako hii sasa, tunaona uko pekupeku, tunaona una begi, tunaona una hiyo bendera. Vitu gani vingine ambavyo umejiandaa navyo kwa ajili ya safari hii, na kwa nini hauna viatu?
Kama kawaida watu wanaonijuaga mimi sio mpenzi wa viatu, viatu vinanichosha. Mimi ni rasta, nabidi niwe ital, miguu yangu iwe open, taratibu, nitafika Dar es Salaam kwa mguu bila shaka.
Ndio chanzo cha kukuita pekupeku?
Ndo pekupeku ndo chanzo changu cha kuniita pekupeku. Kwa ajili na kawaida yangu natembea pekupeku kwenye hafla tofauti tofauti na kuwa pekupeku.
Na una miaka mingapi ukiwa unatembea pekupeku?
Sasa hivi nakaribia mwaka wa pili kutembea pekupeku.
Na kwenye begi humo umebeba nini, na hiyo bendera umeandika maandishi gani?
Kwenye begi nimebeba ambazo ni nguo zangu, vitu vangu ambavyo vitanisevu njiani, na bendera yangu imeandikwa kwenye tarehe ambayo inaandika tarehe 21 leo mwezi wa 11 na mwisho itamalizikia tarehe 30 mwezi wa 11. Afu inafuata tunza mazingira. Afu kitu kingine kinachofuata ni namba zangu za simu. Kwa yule atakuwa anataka kuwasiliana na mimi, atakayenipa support napopita mikoa tofauti tofauti, wakuu wa wilaya, unaweza chukua namba zangu 06 764 77 155 ukanipigia kama nikiwa napita kwenye trash pit pembeni ya barabara kukutengeneza, kwenye kuotesha miti na kadhalika, katika shughuli nyingine za utunzaji wa mazingira.
Katika hizi siku zote utatembea kwa miguu au utaomba lift alafu utafika sehemu utapiga picha ili tujue tu safari inaendelea kama ambavyo baadhi ya wengine wamewahi kufanya hivyo, ama wewe umedhamiria kutembea kwa miguu umbali wote huo wa kilomita zaidi ya 600, na kama umedhamiria lengo lako hasa ni nini?
Zote nitatembea kwa mguu, bora siku ziongezeke. Kama nimepanga siku 10 ziongezeke kuliko nitembee na miguu. Ya nini niongee uongo? Nitajitahidi mwanzo mwisho nitatembea pekupeku mpaka Dar es Salaam, na lengo kubwa ni utunzaji wa mazingira.
Baada ya hii kampeni unatarajia nini? Yani mwisho wa hii kampeni yako?
Mwisho wa kampeni ni kuhamasisha vijana mbalimbali, kuhamasisha utunzaji wa mazingira mtaani kwetu, kwenye mitaro, makalvati, matakataka tusitupe na ishu nyingine, na serikali itupe support yake kwa mtu yoyote atakuwa nikiwa naendelea na hii safari yangu kwa ajili naona bado kwenye masuala ya fedha hajakamilika vizuri. Mtu yoyote unaweza jitolea ukansupport safari kuanzia loji, maji na kadhalika. Kama mtu unataka kwa mawasiliano zaidi, 06 764 77 155.
Nyingine ambayo pia utaifanya kama sehemu ya kutoa hamasa kwa jamii na dunia kwa ujumla.
Kwa ipo ambayo ni ile hamasa kutia dunia kwa ujumla. Dunia sasa hivi tunatakiwa tupendane. Kuna matukio tofauti tofauti yanafanyika ya kinyama, ya uuaji, utekaji na roho mbaya. Kuna jambo ambalo lilitokea nchini Marekani. Kuna kijana anaitwa Floyd George aliuliwa na askari. Kitendo kama kile huwezi kumfanyia mwenzako kama una upendo. Kwa ajili upendo ni umpende jirani yako kama nafsi yako. Huwezi muua ndugu yako, jirani yako. Kwa kauli mbiu ni kupendana. Safari yangu ambayo naitegemea kuifanya kidunia ni kuanzia nchini Tanzania kuelekea Marekani mpaka kwenye kaburi la Floyd George. Hashtag ni tunahitaji upendo. Hatuna haja ya kuchukiana, ni upendo tunahitaji.
Sasa kule unaenda kufanyaje wakati hukumu tayari mahakama zilishafanya maamuzi, dunia ilishapinga na kuona ni jambo lisilofaa? Wewe kwa nini ujitese kutokea Tanzania kuelekea huko?
Sio kwamba najitesa, hukumu zishafanya, mambo mengine yanaendelea, lakini sasa unashindwa kujiuliza baada ya hukumu ile kufanyika, kuna matukio tofauti tofauti ya mauaji. Kuna rapa kama ameuliwa, kuna wengine wanauliwa Ukraine, nchi tofauti tofauti, mauaji yanaendelea. Sio kwamba mahakama itapotoa hukumu love ndo itapokuja. Sisi wote tunabidi kusameana, kupendana na kuishi maisha ya amani na upendo bila chuki.
Sawa, tunaona sasa kuna namna ya kupata ruhusa na vibali kutembea nchi za nje, nchi za nje ni tofauti na mtu anavyotembea hata ndani ya Tanzania. Sasa hizo taratibu umeshaanza kuzifanya ili sikuletee tabu?
Nishaanza migration, nimeulizia hadi vibali vyake na nini, lakini kwa ajili sasa hivi masuala ya vipato hayajakaa vizuri. Kwa sasa hivi nimetulia, yakishakaa tu vizuri muda wote au mtu mdau yoyote atakuwa na support, na nategemea kuandikia barua makampuni tofauti tofauti ya Tanzania na nje ya nchi kusupport hili jambo ambalo likishakamilika leo official. Kwa ajili duniani sasa hivi tunahitaji upendo, hamna haja ya kuchukiana.
Na hizi safari zako zote mbona uko peke yako, hauna mtu ambaye anakusupport?
Unajua kuna mtu mmoja alikuwa anajenga nani yake anaitwa Nuhu. Wengine walimtenga lakini alipambana peke yake. Gharika lilivyokuja Nuhu ndo alipona. Kwa hiyo usijali, watakuja mbele. Kama Rasta ni king, unabidi utengeneze ufalme wako mapema ili maisha yakae vizuri. Na nategemea siku zinavyozidi kwenda wataongezeka wadau mbalimbali, serikali, mataasisi na makampuni.
Na labda serikali hadi sasa hivi ina taarifa ya hicho unachokifanya na imekusupport kwa namna gani?
Nimeshapeleka kwa afisa mtendaji, nao barua yangu ameipiga muhuri akapeleka kwa mazingira wilaya. Kwa hiyo wana taarifa zao, lakini mimi nashukuru kwa hili, japo kuna wengine ambao hawajanisupport kwa fedha. Kuna makampuni mengi nimeandikia hawajanisupport. Kwa Tanzania yoyote ambaye ataguswa kwa namba zangu nilizotaja tokea mwanzo, anaweza nisupport kwa lolote ili safari yangu ikamilike na issue nyingine ziendelee.
Wewe ni rasta kwa imani au ni muonekano?
Mi kwanza ni muonekano, kwanza mi ni kwa imani, yani nipo complete, kwa mimi ni rasta kabisa.
Au ni nyama?
Mi nyama sili, mayai sili, kitu ambacho kimekuwa kigumu kukiacha ni maziwa, lakini nitajitahidi niache. Hata samaki nayo nimepunguza sasa hivi sili. Kwa hivyo vyakula vangu sana ni mboga mboga na matunda mara nyingi.
Chanzo chako cha kujipatia kipato ni kipi?
Mi biashara yangu mi nauza matunda. Ndio maana hata mimi nilipofungua ofisi yangu ya matunda watu wakaniambia Rasta eka sigara, Rasta eka pombe. Nikamwambia mimi siwezi uzia watu vitu ambavyo vinawazuru. Mimi nauzia vitu ambavyo vitu vinajenga afya yao.
Na umejiandaaje sasa huko unakopita? Labda una marafiki ukifika Dar es Salaam watakakupokea au serikali itakupokea au ni nani atakakupokea? Watu mwisho wako watauonaje kule ukifika?
Mwisho wangu nimepanga kushikia posta na kumalizia mali asili. Kama pembeni za barabara utamkuta kijana ambaye kichwa kitakuwa open, begi na bendera nyuma.
Yenye nyeupe ambayo imeandikwa tunza mazingira na kadhalika. Kwani ni jambo moja tu la umuhimu tu. Mtanzania ukinikuta barabarani nipe support ya aina yoyote ya fedha, ushauri na kadhalika. Napokuwa naenda wenye loji wenye nini, nashukuru kwa jambo hilo.
Baada ya kampeni hii, labda tutarajie pia kutakuwa kuna kampeni nyingine endelevu.
Kwa ajili mimi na lengo moja. Unajua dunia sasa hivi kuna changamoto ya upendo, watu hatupendani. Unaona kama ndugu zetu Russia, Ukraine wanauana mtaani, hatuna upendo. Lengo la safari ni safari yangu ya kuanzia Rombo kwa Aquilina na mpaka kufika jijini nchini Marekani kwa mguu, kwa lengo hili kuhamasisha dunia tupendane, tusichukiane. Sisi sote ni kitu kimoja, sisi wote ni watoto wa Adamu na Eva. Kwa wote tunahitaji kupendana. Kwa lengo la safari yangu kubwa ambayo naitegemea ni kuanzia ile ya kutokea Rombo mpaka nchini Marekani kwa mguu. Kuna jambo ambalo lilitokea nchini Marekani. Kuna kijana anaitwa Floyd George aliuliwa na askari. Kitendo kama kile huwezi kumfanyia mwenzako kama una upendo. Kwa ajili upendo ni umpende jirani yako kama nafsi yako. Huwezi muua ndugu yako, jirani yako. Kwa kauli mbiu ni kupendana. Safari yangu ambayo naitegemea kuifanya kidunia ni kuanzia nchini Tanzania kuelekea Marekani mpaka kwenye kaburi la Floyd George. Hashtag ni tunahitaji upendo. Hatuna haja ya kuchukiana, ni upendo tunahitaji.
Sasa kule unaenda kufanyaje wakati hukumu tayari mahakama zilishafanya maamuzi, dunia ilishapinga na kuona ni jambo lisilofaa? Wewe kwa nini ujitese kutokea Tanzania kuelekea huko?
Sio kwamba najitesa, hukumu zishafanya, mambo mengine yanaendelea, lakini sasa unashindwa kujiuliza baada ya hukumu ile kufanyika, kuna matukio tofauti tofauti ya mauaji. Kuna rapa kama ameuliwa, kuna wengine wanauliwa Ukraine, nchi tofauti tofauti, mauaji yanaendelea. So kwamba mahakama itapotoa hukumu, love ndo itapokuja. Sisi wote tunabidi kusameana, kupendana na kuishi maisha ya amani na upendo bila chuki.
Sawa, tunaona sasa kuna namna ya kupata ruhusa na vibali kutembea nchi za nje, nchi za nje ni tofauti na mtu anavyotembea hata ndani ya Tanzania. Sasa hizo taratibu umeshaanza kuzifanya ili sikuletee tabu?
Nishaanza migration, nimeulizia hadi vibali vyake na nini, lakini kwa ajili sasa hivi masuala ya vipato hayajakaa vizuri. Kwa sasa hivi nimetulia, yakishakaa tu vizuri muda wote au mtu mdau yoyote atakuwa na support, na nategemea kuandikia barua makampuni tofauti tofauti ya nchi ya Tanzania na nje ya nchi kusupport hili jambo ambalo likishakamilika leo official. Kwa ajili duniani sasa hivi tunahitaji upendo, hamna haja ya kuchukiana.
Na hizi safari zako zote mbona uko peke yako, hauna mtu ambaye anakusupport?
Unajua kuna mtu mmoja alikuwa anajenga nani yake anaitwa Nuhu. Wengine walimtenga lakini alipambana peke yake. Gharika lilivyokuja Nuhu ndo alipona. Kwa hiyo usijali, watakuja mbele. Kama Rasta ni king, unabidi utengeneze ufalme wako mapema ili maisha yakae vizuri. Na nategemea siku zinavyozidi kwenda wataongezeka wadau mbalimbali, serikali, mataasisi na makampuni.
Na labda serikali hadi sasa hivi ina taarifa ya hicho unachokifanya na imekusupport kwa namna gani?
Nimeshapeleka kwa afisa mtendaji, nao barua yangu ameipiga muhuri akapeleka kwa mazingira wilaya. Kwa hiyo wana taarifa zao, lakini mimi nashukuru kwa hili, japo kuna wengine ambao hawajanisupport kwa fedha. Kuna makampuni mengi nimeandikia hawajanisupport. Kwa Tanzania yoyote ambaye ataguswa kwa namba zangu nilizotaja tokea mwanzo, anaweza nisupport kwa lolote ili safari yangu ikamilike na issue nyingine ziendelee.
Sasa hiyo ya kutoka kwa mguu kutokea Tanzania hadi Marekani, hapa katikati kuna bahari, kuna mipaka, kuna namna ambazo vikwazo ni vingi vya kuvuka. Labda kisaikolojia umeshaanza kujiandaa kwamba hiyo utaifanyaje?
Hii nishajipanga kwa ajili, kuna vitu tofauti tofauti. Nishaenda hadi migration kwanza, nani vizangu natakiwa ni ile kubwa, na nitapita barabara tu barabara. Nikifika South Africa kuna ile Pacific Ocean pale, sitaweza kuogelea, nitavuka kwa boti, nitaendelea na safari hivyo taratibu kwa taratibu, kuambia dunia sasa hivi ni muda wa kupendana, hamna haja ya kuchukiana, kusameana, tutendane wema. Maisha yetu vijana yamekuwa mafupi. Kauli mbiu ni kupendana tu, hamna kitu kingine. Kwa na upendo, angalia jiji la Arusha, kuna walala nje wengi, ila kuna loji nyingi ambazo hazina watu ambao wakulala. Kwa hiyo dunia inatofautiana, upendo umeshuka sana.
Kwa duniani tunahitaji kupendana, hamna kitu kingine zaidi ya kupendana, kutunza mazingira na kadhalika.
Sasa upendo ukiwepo biashara itafanyika kweli?
Biashara inafanyika kwa ajili inafanyika vizuri. Kani unafanya biashara gani? Labda kuna baadhi ya biashara ambazo haziwezi fanyika, labda uuzaji wa nyuklia, mabomu kwa ajili ni vitendo vya uuaji, lakini kwa vitu vingine kama vyakula nini, biashara inafanyika kama kawaida.
Kabisa. Sasa kuna wale ambao hautakutana nao mtaani, waambie umuhimu wa kutunza mazingira na juhudi ambazo serikali inazichukua katika kuhamasisha watu kutunza mazingira ili waone umuhimu wa mazingira yao.
Kwanza mazingira ni sisi. Haya mazingira yanatusaidia sisi kwa sababu unaona kama mti unatoa oxygen, sisi tunaupa carbon. Kwa hiyo utakapokuwa unakata mti, uvutaji wa oxygen utakuwa umepungua. Mazingira yanapokuwa vizuri yanatusaidia tunapoishi vizuri. Unaona kama tupo zetu hapa Clock Tower, eneo safi, mazingira mazuri yanaturuhusu hadi yenyewe utunzaji wa mazingira ni mzuri kwa jamii nzima na kwa dunia nzima. Kwa wote naomba Tanzania, dunia nzima, tunza mazingira.
Global TV tunamtakia heri na mafanikio katika safari yake. Huenda ikawa ni mwanzo wa kuleta safari zingine ambazo zitahamasisha watu kuona umuhimu wa kutunza mazingira, kwa sababu hali ilivyo hivi sasa duniani inaelezwa baada ya miaka 50 60 huko mbele, janga kubwa duniani ambalo watu watakuwa wanagombania ni maji kutokana na uharibifu wa mazingira. Kwa hiyo juhudi zozote ambazo zinafanyika katika kutunza mazingira ni jukumu letu kama wanadamu kuzipongeza. Mimi ni mwandishi msomi, naitwa Korumba Lebabas, Instagram naitwa Korumba_Lebabas, wakati Global TV ni Global TV Online.
Jiamini leo, chekecha mkwanja na ushinde hadi shilingi milioni 1 ndani ya siku 90 kwa kujibu maswali rahisi kupitia simu yako. Chekecha shilingi 100,000 kwa washindi watatu kila wiki na shilingi 10,000 kwa washindi watatu wenye points nyingi kila siku. Jiunge na huduma ya Chekecha Mkwanja kwa gharama ya shilingi 300 tu kwa siku. Kujiunga, tuma neno Chekecha kwenda namba 15914. Jibu maswali na ushinde. Vigezo na masharti kuzingatiwa.
Vodacom, pamoja tunaweza.